Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Mtazamaji wa Drama TZ na Stevens bwana, leo tuko hapa na moja kati ya makomedian ambao tumewaona sana katika mitandao ya kijamii, wamekuwa wakifanya vizuri, wamepata fan base kwa haraka haraka, lakini anatokea sehemu za 254, nazungumzia Kenya. Atajitambulisha and then tutapiga naye story mbili tatu. Mambo vipi brother?
Poa sana.
Naam, hebu kwanza ungejitambulisha kwa watu ambao wanakuona kwa mara ya kwanza.
Oh, kwa majina naitwa VINNIE BAITE. Hiyo ndo majina yangu, sina ingine. Na kwetu ni Kenya.
Tunaona umekuja Tanzania na kwanza kabisa ungetutambulisha kwanza nini hasa kilichokuleta Tanzania ili watu wafahamu, maana umeonekana katika occasion mbili tatu hapa Bongo.
Oh, Tanzania nilikuwa nimekuja kumeet mafans wangu na kupiga media tour. Na imekuwa successful. Tulianza na Millard Ayo, Clouds, East Africa zote tumezipiga zote na ni poa sana juu imefanya nikameet watu wengine wenye singewahi meet. So naweza sema tour yangu kuja Tanzania imekuwa fruitful, imekuwa sawa kabisa, yani ni Mungu yani.
Sawa.
Yeah.
Na watu wengi sana wangependa kufahamu kwanza kabisa staili yako ya kuchekesha watu imekuwa ni ya kipekee. Labda ungetupa idea kwamba ile idea imetokea wapi, ubunifu ule ulikujaje kujaje?
Hiyo idea nayo ilitoka kwa akili. Akili mtu wangu.
Sasa.
Kaa huko kina huwezi elewa. Hiyo idea nilikuwa nimetulia nikakaa, nilikuwa nataka kufanya comedy bado, but sikuwa najua nafaa kufanya aje. So nikasema juu kila Mkenya, kila mtu amefanya vitu zenye like comedy character kaa zote zimefanywa. So lazima ukae chini ufikirie uone kitu yenye utafanya ndio ikuwe tofauti na watu wengine Kenya, Tanzania, Uganda, East Africa zote. So ndo nilifanyaga hiyo video yangu ya kwanza ya nyanyangu alizaliwa 1902, ilikuwa ya kwanza hiyo. Ni story ya ukweli lakini. So after kufanya hiyo idea nikaona wasee wameipenda. Juu nilikuwa najaribu kufind kitu unique yenye naweza pea wasee. Wasee kuipenda, nikaamua sasa nikaanza kufanya mingi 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 mingi. Na kutoka hiyo siku last year July mpaka saa hii, ni Mungu like imenipeleka mbali sana.
Sawa sawa.
Yeah.
Unaosema kwamba imekupeleka mbali, mafanikio yapi sasa hivi yamekuja tokea uanze kufanya comedy?
Kujulikana kitu ya kwanza East Africa mzima mzima, like naweza kuja Tanzania na niingie places zenye zina watu wengi na watanijua, ama hata kwenye hakuna watu wengi bado watu wananijua. And then kuna pesa pia. Pesa si pia usanii iko na pesa. So inanisaidia kuishi life tofauti na yenye nilikuwa naishi before nikuwe msanii. Na hiyo ni progress kubwa sana kwa mtu. Yeah.
Na upande wa changamoto zipi ambazo unakutana nazo zaidi?
Changamoto siwezi sema sahii niko na changamoto juu hata challenge ikikuja mi hutumia ku propel forward. So sahii sidhani niko na challenge kubwa yenye naweza ongelea like, and I think Mungu amekuwa na mimi so niko tu sawa.
Swala la mavazi, kila unapoonekana unaonekana na mavazi yale yale. Ni kwamba ndio umeamua kwamba iwe kama signature look yako au ni nini hasa?
Ni nguo zingine hakuna. Zingekuwa ningekuwa navaa. Sasa kuna kashati kengine nimepata na watu washaanza kulalamika na karudia sana. Lakini sasa mtu akipata nguo yake, si avae, si avae. Na hizi hata unaweza pata ni mingi. Unaweza pata ni 7 kwa wiki, so kila wiki iko na nguo yake. So watu waache kudhani sina nguo. Oi, ni ukweli sina, lakini mbona muongee? Unaona? But iko sawa, hii ndo nguo yangu costume, naipenda sana by the way. Lakini niko na kadhaa.
Kwa hapa Bongo ni comedian gani ambaye labda unamkubali na unatazama sana kazi zake?
Ni si mmoja, ni kadhaa. Kuna kina Jaymondi, Dulvani, Kitenge, kuna kina MC Mboneke, Mwaisa, Ebitoke, au kadhaa. Like, ni watu wenye nimekuwa nikifuatilia. Na tangu nikuje TZ pia tumekuwa na Kitenge hata kwa area tu hapa. Kitenge?
Tumekuwa na yeye, tuko na show na yeye Kenya pia, ya East Africa Comedians. Huyu sasa ndo mzito.
Sawa.
Tumekuwa na yeye huku, tumefanya projects na yeye na Ebitoke na bado tutaziachilia, si ndio?
Yeah, tutaachia.
Ama tutazishikilia kwanza.
Ah, hizo tunaacha. Wanasema mchuzi wa mbwa unatakiwa kuunywa ukiwa wa moto. Kwa hiyo bado wa moto huo tutaachia, yani muda sio mrefu sana.
Sawa sawa.
Yeah.
Na Kitenge, labda ungesema kwamba nini hasa kinakuja, maana watu wamewaona sasa hivi mko pamoja, ni kama international collaboration unafanya.
Yes. Yeah.
Nini watu wa expect kinakuja kutoka kwenu?
Kitu kikubwa ni kwamba watu wanatakiwa kufahamu kwamba katika safari ya mafanikio huwezi kwenda peke yako. Ukienda na wenzako unafika mbali zaidi. Kwa hiyo sisi hatutaki kwenda tu sisi kama sisi peke yetu, mimi na Ebitoke, ama sisi wa Tanzania kama Watanzania peke yetu. Kwa sababu sisi East Africa sisi ni ndugu, sisi wa Tanzania ndugu na Wakenya, ndugu na Waganda. Alafu Vinnie ni comedian mkubwa ambaye ni comedian mzuri sana. Mimi ni mmoja wa watu ambaye na appreciate sana kazi zake. Sana sana sana. Kwa hivyo sisi kwetu pia ni furaha na ni faraja kubwa sana. Na kwetu pia tuseme kama ni baraka vile kufanya kazi na yeye. Yeah, kwa sababu tumekuwa tukimwangalia kwa muda mrefu. Kwa hiyo kitu ambacho kinachokuja ni kwamba yeye pia ni mmoja wa familia yetu katika comedy ya Tanzania. Kwa hiyo tumpokee, watu wampokee kwa moyo mmoja kwa sababu ni comedian mzuri tu sana. Kwa hiyo wa expect vitu vingi kutoka kwake, kwetu pamoja na comedians wengine. Yeah.
Hii inaweza ikawa imewashtua watu. Connection mmeipataje ya jamaa hapa?
Ni kufanya kazi tu kwa bidii. Kafanya kazi kwa bidii mpaka tumemuona. Sisi tumefanya kazi kwa bidii mpaka ametuona. Na mnavyokuwa icons tayari kila mtu anamwangalia mwenzie, mkikutana tayari mnajua na Kitenge, Vinnie, shwari poa. Lakini tu on top of that pia mimi nimekuwa nikienda Kenya mara kadhaa katika kufanya shows kule, na soon tu nitakuwa na show ingine katika East Africa Comedy Festival, na yeye pia ametokea pale kwenye bango na yeye yupo. Kwa hiyo unaweza ukaona yeye ni wa moto kiasi gani na mimi ni wa moto kiasi gani hivyo. Kwa hiyo connection ni kwamba tumekutana kazini. Yeah.
Yeah. Kazi muhimu.
Yeah.
Ndio.
Ukipiga kazi pia kazi inawaleta pamoja.
Yeah.
Kwa hiyo watu sasa hivi wa expect nini sana sana kutoka kwako, kwa sababu umeanza kuhiti, kutrend hivi karibuni tu, na sasa hivi tumekuona unafanya kazi international mpaka Tanzania, unakuja unakutana na macomedian wa Tanzania, kipi kinafuata?
Sahi Tanzania ni kama nyumbani. So natengeneza videos na comedians wa Tanzania na nitakuwa nakuja sana. Nafikiria niongee na Suluhu anipee suluhisho nipate kashamba
Yeah. Si ndio?
nijenge ndo nikae huku. Juu huku kuko sawa kabisa, nimependa Tanzania. So kutoka saa hii watu wa expect content na wase wa Tanzania. Bado nitakuwa nawapea content yenye wanaelewa. Hata nimeanza kulearn Kiswahili, lakini Watanzania wanaelewa Kiswahili yangu ilivyo. Haitoozi. So nitakuwa nafanya more content na vitu zingine kadhaa kadhaa. So I expect vitu moto sana.
Sawa.
Yeah.
Ukiachana na comedy clips kama hivi mnavyofanya, kuna ulimwengu mwingine ambao pia ni ulimwengu wa comedy, mambo ya stand up comedy. Huku vipi napo watu hawategemee kuingia humo au inakuwaje?
Mi nimekuwa nikifanya stand up, hata saa hii bado nafaa kufanya, nafanya stand up bado nikirudi Kenya, bado niko na stand up. Na huku Tanzania pia nafanya stand up bado na show zenye zinakuja waniite pia. Si mko sawa, mko rada hapo.
Tuko sawa, tuko sawa.
Mi nakuja napiga show. So I think stand up inaendelea ikigrow kwanza Tanzania. Juu haijakuaga hapo for a long time, so tunaweza sema ndo imeanza kushika moto saa hii. Sasa ikishika moto nataka niungue kwa hiyo moto, unaona? Tukiwa na watu wengine kama kina Kitenge na comedians wengine kadhaa wa hapa tu Tanzania. Na pia ikiwezekana kama tukitengeneza show Kenya, tunaita wa comedians wa Tanzania, hivyo hivyo ndo kujengana muhimu.
Sawa sawa.
Yeah.
Naam, ukiachana na comedy, kitu kingine kipi ambacho uko interested nacho zaidi, labda unaweza, yani wewe ni fan wa nini hasa ukiachana na comedy?
Biashara, napenda biashara sana. Biashara ni kitu yenye msanii yeyote anafaa kufanya ndo apate pesa. Juu huwezi sema utafanya usanii peke yake mpaka ukufe. Unafaa kufanya biashara. So mi ni fan wa biashara sana. Nafungua biashara pia, nilikuwa nafanya biashara kitambo na sahii bado napanga venye nitafungua biashara. Ndo pia niweze kupea wasee wengine kazi wenye wako nyuma yangu, wenye hawana kazi bado, yeah, hivyo hivyo.
Sawa sawa.
Yeah.
Unamzungumziaje Kitenge yani pamoja na crew yake tokea uanze kufanya nao kazi?
Ni watu wazuri sana. Wako welcoming, then wako creative, wanatumia akili. Unajua kuna comedian anaweza kuita anataka mfanye idea, lakini hana hiyo idea. Labda anasema ako na concept, lakini hata ukisikiza it makes sense, unaona?
Ni akili tu mtu wangu.
Akili mtu wangu. Sasa ukipata msee ako na akili na anafikiria content kali, ni poa sana kumappreciate hadi by the like hao wasee wako creative sana, yeye Bitoke na director wenye wana shoot side ya kwao pia, like wako creative and then wako tu sawa. Nimebambika kufanya kazi na wao. Unajua mi nimekuwaga fan wao kutoka kitambo, so venye tumepatana pia, alafu nasikia wao pia ni mafans wangu, so sisi ni kama fan,
Fan kwa fan inakuwa ndo fan, inakuwa ndo fan base.
celeb celeb. That's a funny base.
Fan base. Na fan base.
Hivyo hivyo. So nimeshukuru sana, nimebambika. Yeah.
Sawa sawa. Na labda lolote la kuongezea kuhusiana na kuja kwako Tanzania na kufanya kazi na baadhi ya makomedian hapa Bongo?
Nasema before tumalizie, niko na show huku Tanzania, itakuwa May, date bado tutaipost kwa mtandao wangu na kwa kina Kitenge pia, juu niko sure watakuwemo kwa hiyo show. Na bado nitatembea Tanzania, like nitatembea mafans wangu wote na wetu generally watu follow social media zangu ni VINNIE BAITE kila mahali, mpaka WhatsApp ama nyumbani wakitaka kuja waulizie tu VINNIE BAITE. And then comedians wa TZ wenye wanataka tupige kazi na wao pia ni rahisi kutupata juu najua wako na namba za kina Kitenge.
Kwa mfano, Kitenge yuko karibu sana na timu ya Wasafi, na Wasafi pale wana issue ya stand up comedy ile ya Cheka Tu. Sasa iwapo kama wanakuhitaji pale uwe katika moja kati ya crew member wa ile crew ya Cheka Tu, uko tayari kuwepo labda kuhamisha makazi kutoka Kenya kuja huku Tanzania?
Uzuri ni eti ndege ziko. So naweza kuja ni perform alafu nirudi juu biashara mingi sana ziko upande wa Kenya.
Sawa sawa.
So Tanzania nikianza kushika kabisa sasa naweza chukua nyumba huku niseme nitakuwa nakaa huku pia. Juu Tanzania wanani appreciate sana kama Kenya iko sawa yani. Like, Tanzania kuna mafans wengi sana na ni poa pia mi nikikuja TZ tukae huku kiasi. But Cheka Tu nilikuwa nikuje, actually nilikuwa ni perform ya mwisho, but sasa hiyo siku nilikuwa na show ingine Kenya. But hizo zingine zenye zinakuja hopefully nitakuja kuperform. Lazima nikuje nipige show kwa hizo.
Sawa sawa.
Yeah.
Quick, quick question. Hapa Bongo bwana kuna utata wa wasanii wawili wakali. Wewe ni yupi favorite wako kati ya Diamond Platnumz na HARMONIZE?
Kati ya Diamond na HARMONIZE. Hey.
So,
Unaona sasa hiyo swali, achana nayo. Lakini mi bora mziki ni kali, mi nasikiza. Bora tu ngoma ni kali, mi nasikiza ama ni aje?
Kweli.
Bora ngoma inatesa. Yeah.
Lazima kunakuwa kuna upande mmoja unaegemea zaidi, yani lately unasikiliza kazi zipi zaidi?
Wa Diamond. Mi husikiza Diamond sana.
Sasa.
Alafu nikitulia nasikiza HARMONIZE. So niko tu sawa.
Okay.
Yeah, sina mmoja mwenye naweza sema nasikiza sana kuliko mwingine juu sahii ukiniuliza najua ngoma zao wote.
Okay.
Na za kina Alikiba. Wao pia wanafaa washirikiane wafanye majambo, like kusikuwe na uadui pia. Yeah.
Kitenge, kumalizia malizia una lipi la kusema?
Naam. Kwanza nashukuru kwa support ambayo watu wanaendelea kutupa kila siku. Na shukrani ya pili pia iende kwa VINNIE BAITE na management yake na crew yake kwa kufanya kazi na sisi, tumefurahi sana. Shukrani ya tatu, tunashukuru pia Wakenya kwa kukubali kazi zetu, sababu ametuambia huko pia wanatufuatilia tena wanamjua sana Ebitoke.
Yeah.
Kwa hiyo tumefurahi sana. Lakini la kumalizia la mwisho kwamba kazi nyingi zinakuja. Ndio hivyo sasa tunashirikiana pamoja na ndugu yetu Vinnie. Kwa hiyo Vitu vingi sana vinakuja. Yaani kwenye stock kuna vitu kibao. Yaani kwa mfano ungepata chance ya kumsikia Ebitoke, yani ndio angeongea zaidi. Mimi leo nimeongea kidogo tu.
Sawa.
Yeah, vitu ni vingi sana, yani
Yeah.
Yeah.
vitu ni vingi mno.
Bwana fresh, shukrani sana kwa muda wako bwana.
Asante sana.
Asante, tunashukuru sana.
Bwana, salute.
Poa poa.
Poa poa.
Fresh.
Hamna noma.
Poa.